Moja ya stori ambayo imeendelea kuzungumziwa sana nchini Marekani ni kifo cha msanii Pop Smoke ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake, na taarifa zilizothibitishwa ni kwamba waliofanya tukio hilo ni washikaji zake wa karibu kabisa ambao inadaiwa walikuwa kwenye kikundi cha kiharifu pamoja kabla msanii huyo hajaingia kwenye muziki. So kitendo hicho jamaa hawakukipenda na kuamua kufanya jambo hilo ambalo walilifanya. Tukio hili limemfanya pia rapper Meek Mill kwanza kutowaamini kabisa marafiki zake, na sasa hivi ameamua kununua gari ambayo ina uwezo wa kuzuia risasi na ameimarisha zaidi ulinzi wake yeye pamoja na familia yake, kwa sababu anaamini kwamba muziki nowadays umekuwa ni vita kubwa sana. Sasa kwa hapa Tanzania, msanii Nay wa Mitego yeye amehusisha tukio hilo la Pop Smoke na maisha yake binafsi. Unaambiwa kabla ya yeye kuingia kwenye muziki alikuwa akijihusisha na issue za gang, na mara baada ya kuachana na mambo hayo, miongoni mwa members kwenye kikundi chake walipanga njama za kutaka kumuondoa kwenye uso wa dunia.
Mimi niseme nazungumza vitu ambavyo vishapita. Wanangu ambao wananisikiza wanajua. Mimi nishakuwa kiongozi wa gang ambao lina watu wakubwa kuliko hata mimi. Mimi nilikuwa dogo, lakini walikuwa wananisikiliza. Nilikuwa nikisema okay, maamuzi ya leo ni hivi na ndivyo tunavyofanya. Ndio maana nizungumza, ilikuwa inafika time mimi washikaji zangu au crew yangu inaweza mmoja wapo wawili wakafanya tukio sehemu, wakiwakosa nitakuja kukamatwa mimi, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa watawapata kupitia mimi. Lakini nilivyoamua kuanza kupambania maisha mengine, nilianza kuyakataa yale maisha taratibu. Walikuwa hawanielewi sababu ilifika time nilikuwa sitokei maskani kwa wakati. Inaweza kaipita siku mbili sijatokea. Kwa wao ilikuwa sio poa sana. Nilikuwa nimeanza kuwatengeneza taratibu. So nishaona sio maisha sahihi ambayo nilikuwa naishi. So mimi nilikuwa ni mtu wa polisi kila siku, Segerea nshaka zaidi ya miezi mitatu, na pia kwa makosa mengine ambayo yalikuwa sio ya kwangu, kwa sababu tu walikuwa wanaamini mimi ndio kiongozi wa watu fulani. Nikaona hii sio life. Alafu nilikuwa nimeshaingia tayari kwenye majukumu. Nilianza kuwatengenezea mazingira ya kwamba okay, this time kuna vitu vinani keep busy. Bahati nzuri kitu ninachokifanya kwa asilimia kubwa wao walikuwa wanakipenda. Kwa nilikuwa siku nikipata time kama bwana sijatokea kama wiki hivi, niko busy nafuatilia malebo sehemu, nafuatilia kitu fulani sehemu, walikuwa wanaelewa. Fika time nikaona okay, huku sio kwangu, Mwenyezi Mungu akanifungulia huku, nikaendelea na life nyingine, na wakaelewa. Ijapokuwa kuna wengine walitengeneza chuki ya kwamba jikuta wamefanikiwa, bwaga washikaji, stori zinakuwa nyingi. Nishai kwendaga sehemu na nilijua ni wakina nani wamefanya, walivunja vioo vya gari yangu. Wakatoa upepo matairi ya gari. So mimi nawajua wote wote nawajua, wapya wa zamani, wanaojifunza na wafahamu vizuri, kwa nikajua ni wakina nani. Mimi nikaendelea nikajua jinsi ya kuweka sawa gari yangu, nikawafuata nikamwambia next time.